Mambo vipi mpenzi mtazamaji unanifuatilia kupitia ndani ya TZ Time Online TV. Basi leo niko hapa King Solomon Hall ambapo kuna mashindano ya Master Tanzania. Basi niko na mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa kushiriki. Nadhani watu wengi mnaweza kumfahamu, aliweza kushiriki Mr Handsome Tanzania, anaitwa Obote Inna. Basi niko naye hapa, nataka kumhoji maswali mawili matatu aweze kunijuza akaja kufanya nini, anahusikana nini na ni nani hapa katika shindano hili la Master Tanzania. Mambo vipi Obote?
Poa, niambie.
Safi. Unaweza ukaniambia wewe ni nani hapa na umekuja kufanya nini katika hili shindano?
Mimi hapa nimekuja kama jaji. Kwenye ile shindano nimekuja kama jaji.
Okay, na majaji mko wangapi?
Majaji nawajua tupo wanne, nipo mimi mwenyewe, yupo Hamisa Mobetto, yupo Queen Elizabeth Miss Tanzania 2018 19, alafu mwingine kanipotea kidogo, lakini hao ndio ambao nawafahamu.
Okay, wewe kama judge ni vitu gani ambavyo unaangalia kwa vijana ambao ndio washiriki, maana ni wanaume na tukiangalia umeshashiriki shindano la mwaka 2017 Mr Tanzania, Mr Handsome Tanzania. So can you tell me kwamba mnaangalia vigezo gani?
Hapa zaidi tunachokiangalia ni tunaita personality na talent, ambayo ni kama tuseme haiba na kipaji zaidi ndio ambacho naangalia, kwa sababu ni vijana. Kwa hiyo hapo hapa kwa ajili ya kuonyesha haiba yao na vipaji walivyokuwa navyo, kwa sababu kila mmoja anakuwa na kipaji tofauti tofauti. Sasa tunamtafuta ambaye ni mmoja bora zaidi, watatu kwanza bora wale, lakini apatikane mmoja ambaye ndio tamtumia kwa ajili ya shughuli ambayo tumeidhamilia kwa siku ya leo.
Okay, umeniambia mnatafuta washindi watatu ambaye lakini kati ya watatu kuna main ambaye atakuwa ni mmoja. Sasa hao watatu mnawachagua kwa ajili ya nini? Ni kitu gani ambacho kinafanya mweze kuwachagua watatu?
Kwa sababu ujue, nadhani ni kawaida, huwezi kuwachagua wengi sana, zaidi waga wanapatikanaga ile top 10 labda top 5, top 3, inategemeana na maandalizi I mean, inategemeana na mashindano yenyewe watu wameandaa wanahitaji watu wangapi.
Yes.
Lakini kwa hii zaidi inahitaji watu watatu bora. Naam.
Aha, na je, hao watu watatu ambao mnawachagua kwenye Master Tanzania mnataka muwafanyie nini au ni kitu gani ambacho mnawachagua wakae tu au kuna kitu ambacho mmekiandaa baada ya kuwachagua kuweza kuwapata hao winner watatu?
Hapana, kikubwa ni kufanya au kufanya ili hii event iwe kubwa zaidi, kwa sababu hao washindi ambao tunawategemea leo watapatikana leo, wataenda kushiriki na nje, yani hivyo vipaji vyao wataenda kuwakilisha nje ya nchi, ni Amerika, inategemeana na waandaaji wenyewe ambao wamedhamiria kuwapeleka wapi, kwa sababu mimi ni jaji. Kwa hiyo watakaopatikana watawapeleka kushiriki huko nje ya nchi.
Okay, tukiachana na hayo, wewe kama Mr Handsome Tanzania unaweza kutuambia toka umeweza kushiriki mwaka 2017 mpaka leo ni kitu gani ambacho unafanya? Kwa sababu wengi tunaona wakiweza kuwa washindi wanaweza kupotea, lakini wewe tunataka kukuuliza unafanya nini kwa sasa hivi ikiwa tayari wewe ni mshindi wa Mr Handsome Tanzania? Can you tell me?
Yani mimi nafanya vitu vingi sana. Kwa sababu kwanza nimejikita zaidi kwenye fitness, hilo ndo la kwanza. Kitu kikubwa ambacho nakifanya mimi nimejikita zaidi kwenye upande wa fitness.
I see your body.
Kwanza mimi ni trainer.
Wow.
Kuna gym fulani hivi ambao ni trainer pale na train, sio ya kwangu lakini nimeajiliwa. Alafu vitu vingine ambavyo navifanya nje ya kufundisha hiyo gym, ndo nafanya hizi commercial advertisement, I mean TV commercial advertisement, matangazo ya TV.
Okay.
Nafanya hizi billboards, nadhani nanielewa Kiswahili tunasemaje, matangazo ya makubwa kwa ajili ya nili.
I understand.
Hii kama video king, yani vitu vingi sana nafanya, sio kimoja tu. Yani vitu vingi sana nafanya. Lakini yote nafanya kwa sababu ya bodi yangu, kwa sababu bodi yangu ni kama mtaji, unajua.
Kwa unafanya kwa sababu ya body yako, lakini sio passion, sio kitu ambacho ni it's your dream, it's not your dream.
Ni kitu ambacho ndio kipo, ndio maana unakuta naifuga sana bodi, manake ni kitu ambacho ndio ndoto yangu, yani unajua.
Okay, swali la kizushi, una familia, una mke, una watoto au ndo kama wale models wengine hivyo?
Hapana, mimi niliwahi sana kuingia huko, mimi na mke na watoto wawili wa kike, yes.
Inasemekana kwamba Watu kama nyinyi ambao mnafanya hizo kazi mnakuwa mnaharibiwa sana, mnakuwa sio, naweza kusema sio wanaume ambao mmekamilika, mnakuwa mmekamilika lakini mnakuja mnaharibika, mnakosa wanaume kamilifu. Je, hichi kitu kwako kipo? Wewe unakionaje, unakisemea nini kwa wale model? Kwa sababu tukiangalia models ukiingia huko inasemekana kwamba wanaharibiwa, wanakuwa hivyo, sio wanakuwa sio wazima, si nitumie kauli, lakini I think you know what I mean. So can you tell me about it?
Inakuwa ngumu kidogo kulijibu kwa sababu sijakutana na hicho kitu, lakini ni story tu kama unavyosema wewe ndio jinsi ambavyo hata mimi pia nasikia, lakini sijawahi kumuona mtu labda yupo katika huo ulimwengu, yani sina unanili zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikakisikia kama unavyokisikia wewe dada.
Okay, cha mwisho unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama hapa Mr. Obote, Mr. Handsome Tanzania, unawaambia nini Watanzania?
Mimi cha kwanza vijana wenzangu, kitu ambacho napenda sana niwaambie labda kwamba unajua sasa hivi wamekuwa wavivu sana. Vijana wengi sana wamekuwa wavivu sana sasa hivi, wanategemea labda kwamba pesa watafutiwe, watafute labda wamama, majimama, wale nani. Mi naomba kitu cha kwanza tusitafute saa, yani tusegemee sana kutafuta hela kwanza. Unajua ukizipenda sana hela matatizo yake ndio nakuwa hiyo, nakuwa mvivu kufanya kazi. Mi naomba kwanza tengeneza jina lako. Tengeneza jina lako katika hali ya positive, yani katika hali chanya, sio kwa sifa mbovu mbovu kama wizi, kunywa pombe, vitu ambavyo havifai kabisa. Kazi zipo nyingi sana ambazo unaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Anza taratibu taratibu, then utakuja kuwa juu. Kama una kipaji basi jitahidi kipaji chako kuishi katika kipaji chako. Sasa hivi ni kipindi cha sayansi na teknolojia, unajua. Kwa hiyo sio kipindi ambacho utajua kwamba sehemu gani sio nitaanzia wapi. Kitu rahisi tu sasa hivi kuna mitandao ya simu, kuna Instagram, kuna Facebook, ujitangaze mle kwamba unafanya fani gani. Watu watakuona basi watakufanyia kazi.
Asante sana Mr. Obote. Basi leo niko hapa King Solomon Hall ambako kuna shindano la Master Tanzania linafanyika sehemu mahali hapa. Naona wanatafuta washindi watatu ambaye kati ya watoto kutakuwa kuna yule ambaye ndo atakuwa main mmoja, na pia inasikika kwamba wataweza kusafirisha kupeleka labda Germany, where I don't know, but tukiendelea kufuatilia ndani ya TZ Time Online utaweza kujua nini kinachoendelea katika Master Tanzania. Keep watching.